Kazi umepata.
Na kama hauna cha kufanya bora uondoke.
Shemeji, naomba hela ya shule.
Nitakuja nifanyie kitu kibaya wewe mwanamke wewe. Ila hapa kijijini wote watakaoniona mimi wanaona mimi na roho mbaya. Nitakuja nichomee kibanda chako wewe. Siku hizi amekuwa mfanya kazi wako, si ndio? Unampa kazi yoyote ile ile afanye. Si ndio? Yaani mke wako katoroka, sijui mahali kaenda, afu unampa kazi huyu ili afanye. Si ndio? Mimi nilifikiri unakaa na mimi unaniuliza shemeji tunafanyaje kuhusu mke wako ili arudi, eh? Lakini wewe haujali. Au ndio umemtuma wewe aondoke wewe? Eh? Sinaongea na wewe. Unanichukuliaje wewe? Nitakuja nifanyie kitu kibaya wewe mwanamke wewe. Ila hapa kijijini wote watakaoniona mimi wanaona mimi na roho mbaya. Nitakuja nichomee kibanda chako wewe. Unataka niongee na nini unielewe? Kwa bibi niongea. Eh? Au unataka nikufanyie kitu kibaya ili hapa kijijini wote wanione mimi ni mbaya, si ndio? Si unavyotaka? Sinakuuliza wewe. Si unavyotaka? Au mimi nichomee kibanda hapa ili ujue kwamba mimi nimefanya. Ujue kwamba mimi unafikiri mke wangu kuondoka mimi nimependa. Eh? Unachukuliaje wewe? Unataka nichomee kibanda chako hapa ili unione mimi mtu, ili hata hapa kijijini mtu akiniona anaona mimi mbaya. Mnaweza kufanya hivyo. Sababu unakera, unaniumiza sana. Mke wangu mimi nampenda, ameondoka, simuoni. Alafu unachukulia poa poa tu wewe. Unataka kufanyaje? Eh? Unataka kufanyaje nakwambia? Eh? Au unanionaje kwa mfano? Yaani nikupige, unataka nikupige ili nikuumize hapa kijijini watu wajue kwamba mimi ni mbaya. Na roho mbaya, si ndio? Sikiliza nikwambie, nitafanya hivyo kama unavyotaka. Nitafanya hivyo. Nitakuja nikuumize kweli. Unanifahamu vizuri. Mimi sio mjinga kama wajinga wengine hapo unachukulia. Haiwezekani. Unataka niongee nini? Eh? Au unataka nifanyaje mimi? Nikuumize, nikupige ili hapa kijijini nionekane mimi mbaya, si ndio? Eh? Unafikiri mimi napenda mtu wako kutoroka? Unachukuliaje wewe? Hivi unataka mimi niongee na nini wewe? Fanyaje? Njoo hapa, njoo. Ndio mimi na hasira sana wewe. Unajua mimi na hasira sana wewe. Afu unaweza kufanya kitu kibaya sana. Hivi unanielewa? Eh? Yaani mimi nilifikiri unanisaidia, unaniambia bwana shemeji tunafanyaje sasa kuhusu mkeo? Tumtafute basi. Unakaa kimya unakuja kumfanyisha kazi huyu hapa. Amekuwa mfanya kazi wako. Au nitakupa sasa, sikiliza. Nisikilize kwa makini. Nakupa dakika chache. Au ametoa hizi mbaraga zake. Mshenzi wewe. Wewe mwanamke wewe. Unichukulie tu poa poa nakwambia. Wewe.
Shania mdogo wangu, naomba uende nyumbani.
Dada, mimi naogopa, shemeji amekasirika,
Hapana Shania, nenda tu ukamwombe msamaha.
atanipiga.
Hapana, niamini mimi, hatakupiga. Sawa? Ah, nenda nyumbani.
Unajua ni mtoto mzuri sana. Na mimi kama shemeji yako nakupenda. Nakupenda kama ninavyompenda dada yako. Ila Shania, kuna kitu nataka nikuulize. Nina imani utaniambia ukweli.
Na utakaponiambia ukweli, basi nitakupa hela ya shule na pia tutapika vizuri ubwabwa na nyama tutakula. Si ndio? Sasa hebu niambie, dada yako kaenda wapi?
Shemeji, mimi sijui dada alipoenda.
Shania, siku zote watoto wazuri waga hawasemagi uongo. Sasa kwa nini unanidanganya?
Kweli shemeji, mimi sijui dada alipoenda.
Shania, hebu niambie bana. Najua dada yako kuna sehemu kaenda, alafu wewe unajua. Sasa ukiniambia tu tunaondoka mimi na wewe tunaenda kumfuata dada yako, kumchukua tunamrudisha nyumbani. Kwa nini hujamisi dada yako?
Nimemisi lakini sijui alipo.
Sasa naona bado unaendelea kuwa kiburi, kuwa mjeuri, si ndio? Na kuuliza kitu wewe unajifanya hujui. Mtoto wewe. Yaani najaribu kukuambia kwa ustaarabu, eh? Japo huoni kwamba mimi mtu mzima hauniheshimu. Eh? Haujali hata maneno yangu ninayokuambia. Unasema haujui. Asubuhi asubuhi unatoka nyumbani unaenda kwa watu, unaenda kufanya kazi kule, alafu mimi nakuuliza swali hutaki kujibu, si ndio? Wewe ni kiburi.
Hapana shemeji.
Sikia, dada yako yuko wapi?
Mimi sijui.
Wewe mtoto wewe. Hebu niambie dada yako yuko wapi?
Sijui shemeji.
Shani, unanijua? Unanifahamu vizuri? Nilo nataka uniambie dada yako kaenda wapi?
Sijui.
Alipo. Kaenda wapi?
Mimi sijui.
Kaenda wapi? Naomba utoke. Toka!
Shikamoo shemeji. Naomba hela ya shule.
Wewe mtoto wewe. Unanizoea si ndio eh? Unanizoea si ndio? Sasa hivi sina hela yoyote ile ya kukupa wewe. Mpaka pale utakaponitajia dada yako kaenda wapi. Nitakupa hela yangu wewe. Sikupi chochote kile. Afu mtoto wewe. Hivi unanitafuta nini wewe? Eh? Unataka mpaka nikupige nikuumize ili ujue kama mimi nimeongea au nimefanya kitu kizuri, si ndio eh? Nasemaje? Sikupi chochote kile. Hela wala nini? Mpaka pale utakaponitajia dada yako kaenda wapi.
Mimi sijui dada alipoenda.
Sasa utakula ulipopeleka mboga. Mshenzi wewe. Hebu toka hapa. Toka. Wewe, wewe ni zoezi wetu kijinga jinga hapa. Alafu mimi nacheza nacheka na watoto.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo dada, mimi naenda shule.
Sawa, masomo mema.
Sawa.
Shani, hebu njoo mara moja. Nisubiri mara moja. Shani, hii utaenda kula shule.
Asante dada.
Sawa.
Shemeji. Shemeji, mimi naogopa shemeji.
We nani? We nani?
Shania.
Shania.
Ndio, nifungulie.
Mbona usiku Shania?
Dada, naomba unisaidie. Mimi naogopa kulala mwenyewe na shemeji hayupo. Naota ndoto mbaya.
Shania, mbona unanipa wakati mgumu? Mimi nitakusaidiaje sasa shemeji yako alivyo mkorofi hivyo? Sasa mimi nitakusaidiaje?
Dada, naomba unisaidie tulale wote. Mimi naogopa.
Hapana Shania. Mbona unanipa wakati mgumu lakini? Eh?
Naomba unisaidie dada, mimi naogopa kulala mwenyewe.
Sawa. Ila kesho asubuhi itabidi uwahi kuamka uende nyumbani.
Sawa dada.
Sasa ikawaje mpaka ukafika hapa mjini?
Dada, kuna rafiki yangu alikuja kule kijijini akaniambia mjini maisha ni mazuri sana, kwa hiyo na mimi nije mjini je nifanye kazi. Nimekuja mjini, nampigia simu zangu hapokei, mpaka simu yangu ikaibiwa. Dada, hapa nilipo sina nauli, sina pesa ya kuweza kunirudisha kijijini kwetu. Dada, naomba unisaidie dada yangu. Dada, naomba kweli unisaidie kama mdogo wako dada.
Hapana. Sasa mdogo wangu, mimi sijui hata nitakusaidia kwa njia gani. Sisi kazi zetu tunazofanya zina changamoto kubwa sana. Na sidhani kama utaweza.
Dada, nitaweza kufanya dada yangu, naomba unitafutie dada, nitashukuru.
Bosi, kama nilivyokuambia kuhusu huyu binti, ana siku ya pili analala pale barazani. Sasa katika kuongea naye akaniambia kwamba alikuwa na shida ya kazi, nikamwambia subiri niongee na meneja wangu kama kutakuwa kuna nafasi uingie, na kama atakuelewa kama una uwezekano wa kuingia kazini utaingia. Nikaona nikufikishie hilo bosi, kwa sababu kama unavyojua hapa ofisini kwetu kuna upungufu wa wafanyakazi. Nikaona ni vyema nimlete kwako ili uweze kuzungumza naye ili ujue namna ya kumsaidia bosi.
Haina shida, lakini tuna upungufu kule wafanyakazi. Unajua alipotoka? Japokuwa nikimuona ni mrefu, ni twiga fulani. Ni twiga. Yaani anafaa hapa kazini kwangu. Ni twiga ambayo imepanda juu, nikimwangalia chini mpaka juu inaelekea. Lakini sasa tunajua ametokea wapi. Akija kutufia hapa, ana vitambulisho vyote vya NIDA, cha mpiga kura, sijui nini nini vya kiserikali vipo.
Anavyo bosi.
Maliza naye afu aje ofisini kwangu.
Sawa bosi, hamna shida.
Utaambia aje ofisini kwangu.
Sawa.
Basi haina shida.
Haya bosi, nitamleta.
Binti karibu. Karibu sana. Unapiga magoti, wewe ni Msukuma au? Asante.
Mzoefu ndo bosi wetu. Hana shida.
Unataka kazi?
Ndio.
Kweli unataka kazi?
Ndio baba.
Umetoka kijiji gani?
Kule Mvuleni.
Mvuleni.
Ndio.
Mvuleni.
Ndio.
Mtoto mweupe mzuri, chuma hii. Sasa unataka kazi, mbona hauonyeshi kwamba unahitaji kazi?
Nahitaji kazi baba.
Hapo umepata kazi. Umepata. Mtoto mbichi. Ndio ulikuwa unalala hapo nje ofisini kwangu, si ndio?
Ndio.
Mbona bado mbichi unafaa? Unaogopa nini?
Siogopi kitu.
Mimi ndo boss. Upo na boss. Ukisikia boss, umesikia?
Ndio.
Sema kuleta.
Ndio.
Upo na boss mama. Utapata kazi, kazi ipo.
Twist Daddy.
Usione kama nakusumbua wewe, niliposema nitakusahau bado inanijia ile picha, na hata picha nilichoma nikazifuta na fikra. Mwenzio mbuzi kagoma, siwezi kuficha makucha, liwalo na liwe, miuvumilivu umenishinda. Usione na lalama, moyo umeuchoma mwiba. Misielewi ugonjwa na ugua wendo tiba, dawa yangu njoo niponye, ukweli ninapata shida. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, yasuluhishe mapenzi. Oh, oh, dali. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, acha nililie mapenzi. Oh, oh, dali.
Kwa staili ulionipa. Kazi umepata. Kazi umepata. Kazi umepata. Mama unajua. Wewe ndo mama mwenyewe.
Kumbe mjini hakuna, hakuna, hakuna
mwenye imani, wana roho ya shetani,
wala hawana thamani.
Oh,